Nitaka kujibu swali la kwamba njia ya kizazi inajikunja vipi wakati wa hedhi na wakati wa ujauzito. Sio kwamba njia ya kizazi inajikunja. Ambacho huwa kinakuwa kinaleta zile contraction ni kizazi chenyewe. Yaani kizazi cha mwanamke kilivyo, ukikunja ngumi yako we mwanamke ndivyo ambavyo kizazi chako kina ukubwa huo. Yaani kunja ngumi yako ndivyo kizazi chako kilivyo. Kwa hiyo sasa fikiria kwamba unajifungua mtoto ana kilo 3, mtoto ana kilo 5. Ni kwamba kuna mikunjo, yani kizazi kina mikunjo mingi sana, ambapo kwa mfano unapokuwa unaingia hedhi, ili lile ule ukuta ambao unakuwa umeporomoka ambao ndo inakuwa ni damu inatoka, ili iweze kutoka, yani kiasilia ubongo unaamrisha misuli ya kwenye kuta za kizazi iweze kujisukuma. Ukichanganya na homoni ya oxytocin ndio huwa inasaidia kusukuma hii misuli iweze kutoa damu nje ya mfuko wa uzazi. Kwa hiyo kinachosukuma ni zile kuta na ile mikunjo iweze kuachia ili ile damu itoke. Lakini pia mama anapokuwa anafika yule wakati wa kujifungua, ni kwamba kuna zile kuta lazima ziamrishwe kwa ajili ya misukumo ili kutokea hizo contraction, lakini na pulling, kwa sababu ili mtoto atoke lazima kuwe ni contraction na pulling ndo mtoto aweze kutoka nje. Na ndo maana sasa akina mama wengi baada ya kujifungua wengi huwa wanalalamika kuwa wanapata sana maumivu ya tumbo. Ni kwa nini wanapata maumivu makali ya tumbo baada ya kujifungua? Ni kwa sababu kumbuka kile kizazi nimekuambia ni kidogo sana kama ngumi yako unapokuwa umeikunja. Sasa kilikuwa kimetanuka, na kumbuka mtoto anazaliwa na uzito mkubwa, lakini amebebwa ndani ya hicho hicho kizazi ambacho nakwambia kina ukubwa kama ngumi na kimetanuka mpaka kuweza kubeba mtoto mwenye ukubwa huo. Kwa hiyo kizazi kinavyojirudisha kwenye ile hali yake ya kurudi kuwa kidogo kama saizi ya ngumi yako, ndivyo ambavyo wengine huwa wanakuwa wana experience maumivu makali kwa sababu ya ile hali ya kujikunja kwa kizazi. Lakini wengine anakuwa hana shida, ni sawa watu ambao hata akiingia hedhi hapati maumivu yoyote. Ni kwamba homoni zake ziko vizuri na misuli yake na uwezo wa kustahimili ile misukumo inayokuwa inaendelea. Wapo wengine pia akijifungua hapati hiyo shida, lakini asilimia kubwa ya wamama wanakuwa wanapata sana hilo tatizo la maumivu makali ni kwa sababu ya hiyo misukumo. Kwa hiyo kinachojikunja sio njia ya kizazi. Kinachojikunja na kujikunjua ni zile kuta za mfuko wa uzazi.
Piga namba inayoonekana hapo juu kuweza kupata tiba. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike na kushare. Pia usisahau kucomment ili kuweza kupata makala zetu kila tunapozi upload. Karibu sana.